I have an idea at that time, like I came from a humble family, then sikuwa na biashara yoyote. Nilikuwa tu na prepare that kuna kiosk mama ako na hapo kwa boma enye hakuna kitu iko. So like nilikuwa namwambia mamangu naenda kufanya kazi ya casuals, then nikipata tu pesa tutaweka nini biashara. I didn't knew that one day nita apply tu hiyo Nyota nipate pesa. Then nikapata tu boom, nimepata message, nikapata pesa 22,000. Nikaambia mom tunaenda kuanzisha biashara, tunaenda kununua stuff ya chakula ambaye kuna familia wako karibu na kwetu, tuko mbali na town like 4 kilometers away from town. Then tukanunua sugar, posho, yani tukanunua tu stock ya chakula kiosks. So nikafanya hiyo biashara yangu, nikarun, nikaanza kuasha kazi ya casual. Then nikaona hiyo biashara yangu na run vizuri, nikaona like tuna lack hiyo distance, inataka bike tupate kitu, bike yenye inatuletea nini stock. Then nikamwambia brother yangu atakuwa anakuanga na bike yake, nikamwambia nitakuwa nakulipa monthly, so anilete tu stock ni ile.
So brother yako anakuletea stock na wewe unaendelea na biashara.
Ananiletea stock, mimi naendelea na biashara na shapa shapa biashara. Nikiona sasa monthly imefika na nimefanya profit fulani, nampea ka kitu.
So kwa biashara nani pia anakusaidia kazi? Mamako na nani?
Mama yangu tu na mimi.
So mko wawili. Wewe ulipata training?
Nimepata training for 4 days.
Alafu umetembelewa ama umezungumziwa na watu wa MSA?
Nimetembelewa, nimeambiwa more about business. I have a lot of ideas in business of which now nikipata hii disbursement ya pili nahakikisha nimeongeza biashara yangu na pia na hivi kununua my own bike, sitakuwa na depend na mtu.
So kwa hii 25,000 utapata leo
Naongeza biashara yangu iboost kabisa kwa sababu naona inanitolea profit sana na inaendelea kuprogress. Siku moja maybe itakuwa supermarket ama inaweza kuwa something big than that.
kuwe na supermarket.
One day I own it.
So hawa watu wa Marsabit na wakaaji wa hapa na wale wako Laisamis wanakutazama kwa sasa, utawaambia nini na watu wengine wa Kenya?
Yes. Ningependa kuambia ya kuwa hiyo pesa ukitumia vizuri hiyo pesa ambayo itakuletea a lot of profit ambaye unaweza saidia. You can help your kids to go to school, you can help your kids to further their education, you can support family.
So asante sana, utatuambia Mheshimiwa Rais nini?
Thank you. Okay, I want to tell His Excellency the President that you build a nation where children can thrive, where children can thrive, families can thrive, and see all citizens can live in dignity. Thank you so much. Thank you so much.
Okay, asanteni sana, makofi kwa Antonella. Thank you, thank you so much.
Sasa tutarudi hapa.
I think
Sasa masaa imefika.
we can